Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea this time around. Ni kuhusiana na kile hii issue tulisha kuizungumzia hapa katika channel yetu. Kwa hiyo kama uko karibu nasi basi obviously utakuwa unafahamu kabisa kitu ambacho kilishawahi kutokea. Ni kwamba hii ni kwa mara ya pili tena, kijana huyu bwana anasikitisha kiukweli. Yani hali inavyoendelea ni kwamba anahuzunisha kwa namna moja au nyingine, kwa sababu ni kijana ambaye ana kipaji, anajituma. Hatujaona uwezo wake kiundani zaidi, hatumfahamu vizuri kwa sababu hajapata nafasi ya kutambulishwa kwa wananchi, kwa sababu yuko chini ya record label ya WCB Low Key. Inasemekana hivyo kwamba huyu hapa ni HANSTONE. HANSTONE bwana ni yatima, of course hana wazazi, lakini anaishi na walezi. Sasa walezi wake bwana kwa muda mrefu sana wamevumilia swala zima la kwamba HANSTONE alikuwa yupo pale Wasafi, lakini hajawahi kutambulishwa, na kila siku ni kwamba kama vile design inaonekana kama anapigwa kalenda. Siku zinazidi kwenda, wasanii wengine wanakuja wanafanya vizuri, yeye bado hajatambulishwa. Wakati alianza vizuri kabisa katika ngoma ya Iyokote ilipata mafanikio makubwa, lakini baada ya hapo tukasikia kimya, kumbe alikuwa yuko pale Wasafi. Sasa kwa mujibu wa vitu ambazo, habari ambazo zinasambaa kwa mitandaoni ni kwamba HANSTONE bwana anatakiwa asainiwe pale WCB, lakini kuna vitu ambavyo vilitokea kiasi kwamba amesota sana kwa muda mrefu, na hiyo ndo kama vile desturi ya pale Wasafi, huwaga wanawaweka kidogo wasanii kuwapima kama nidhamu kwa namna moja au nyingine kwa madai yao. Lakini so HANSTONE amekaa kwa takriban zaidi ya miaka miwili au mitatu hivi sasa hivi, na akaamua kuna vitu vilitokea kipindi Diamond alivyoenda Oktoba ile alivyoenda Marekani kwenda kuperform, ni kwamba HANSTONE bwana inasemekana kwamba wazazi wake bwana walezi, maana wazazi wa Hana, walezi bwana walienda nyumbani kwa Mama Dangote kwenda kumwambia kwamba kijana wetu mbona anasota, muda unaenda na vitu vingine kama hivyo, wamemlalamikia yani kwa namna moja au nyingine. So kutokana na hivyo basi ni kwamba HANSTONE bwana ikabidi hiyo issue ilimkera, inasemekana kwamba ilimkera Diamond na ikabidi walimtimua kwa namna moja au nyingine. So akaamua aachie EP. EP hiyo bwana tokea itoke ilikuwa ina nyimbo kadhaa, lakini sasa hivi imefutwa. Na Baba Levo alishawahi kutoboa siri akadai kwamba HANSTONE bwana inasemekana kwamba hajatunga nyimbo hata moja, anatungia watu nyimbo, yeye mwenyewe nyimbo zake zipo lakini hazijakamilika. So kwa muda wote huu hakuna alichokifanya. So hiyo ni issue ambayo imegusa hisia za watu wengi sana, na ye mwenyewe HANSTONE bwana siku chache tu baada ya Harmonize kuzungumza mambo mazito ambayo ameshawahi kupitia katika kipindi hicho wakati anajitoa pale Wasafi, amezungumzia figisu na vikwazo ambavyo amewekewa wakati yuko pale Wasafi na vitu vingine kama hivyo. Basi HANSTONE naye pia kupitia ukurasa wake wa Instagram bwana aliposti picha ya mtoto akiwa kama vile amejishika kichwa, yuko msikitini hivi ameshika tasbih. Alafu akaweka emoji pale ambazo zinaonekana kwamba kama vile moyo umevunjika, emoji ya moyo kuvunjika, bendera ya Tanzania, alafu akaweka maneno pale muziki, music. So hiyo bwana watu wakatafsiri kwamba HANSTONE bwana analalamika kwamba kwa jinsi vitu ambavyo vinaendelea kwake yeye katika upande huu hapa Tanzania ni kwamba vinamvunja moyo kabisa katika upande huu wa mziki wake. So HANSTONE bwana anaonyesha kabisa kwamba hali ya moyo, hali ya kuvunjwa moyo na hali ya mziki wa Tanzania. So peji nyingi sana zimeandika hivyo. Sasa moja kati ya peji hizo ni Bongo Trending, hapo ameandika hivyo, alafu akaandika kwamba mwanamuziki ambaye alikuwa akitajwa kama msanii atakayetambulishwa katika record label ya WCB Wasafi, HANSTONE, ni kwamba ameonekana kuvunjwa moyo na hali ya mziki wa Tanzania inavyokwenda sasa. Hiyo ni baada ya maneno mazito ambayo amefunguka, maneno mazito ambayo kidogo ni negative kwa upande wa WCB ambayo amefunguka Harmonize. Na pia vile vile ni kwamba yeye pia ukizingatia kwamba atakiwa atambulishwe pale pale Wasafi, lakini kuna vitu ambavyo havieleweki kwa upande wake, anashindwa kuelewa, ndio maana akaandika hivyo. So ni kwamba kupitia Insta story yake HANSTONE ameonyesha hali hiyo baada ya kushare ujumbe wenye emoji ya kopa lililovunjika pamoja na bendera ya Tanzania na kuandika maneno na kuandika neno music, ujumbe ambao moja kwa moja unatafsirika kama kuvunjwa moyo na hali ya mziki nchini Tanzania, licha ya yeye mwenyewe kutokuweka wazi tafsiri halisi ya hicho alichoandika au alichomaanisha kwenye posti hiyo.
Tayari mwanamuziki huyo ambaye alitamba kwa vesi zake kali kwenye nyimbo ya Iyokote ya Maua Sama na Chibonge ya producer Aba ameachia EP ambayo aliyoita Amazing yenye jumla ya nyimbo 7, lakini EP hiyo imeishatolewa katika social platforms zote. So Bongo Trending bwana wameandika huo ujumbe, lakini sasa kitu ambacho kimeshangaza watu ghafla ni kwamba moja kati ya watu ambao wako karibu sana na lebo ya WCB, hapa namzungumzia producer ambaye anafahamika kwa jina la Liza, mkali wa mixing pale WCB, amekuja amefunguka kitu ambacho kwa sababu unajua kabisa kwamba msanii mtu wake wa karibu sana ni producer, na of course HANSTONE na huyu hapa ni producer wa pale pale Wasafi WCB Liza, na ndo official producer by the way, yuko chini ya lebo. Lakini HANSTONE pia naye pia alikuwa ni msanii, kwa hiyo walikuwa wana spend time pamoja kwa muda mrefu. So kwa hiyo ni kwamba Liza anamfahamu vizuri, anamfahamu fika HANSTONE. So producer Liza bwana amekuja kuweka comment kuhusiana na hilo swala. Yeye pia amezungumza kitu ambapo Liza bwana amekuja akaandika kwamba moyo kavunja mwenyewe sio mziki. Moyo kajivunja mwenyewe ila sio mziki. Liza ameandika hivyo kwamba moyo kajivunja mwenyewe ila sio mziki. So hiyo bwana nayo pia imekuwa ni bonge moja la story. Sasa hivi zimesambaa habari nyingi sana kuhusiana na hiyo comment ya Liza kuhusiana na HANSTONE. Kuna kitu hapa kimejificha, lakini wenyewe wanakifahamu, lakini tutakifahamu na sisi pia tutakifanyia uchunguzi, tutakifuatilia kwa karibu zaidi. So hii habari bwana ya Liza kuandika hivi imesambaa sana katika mitandao ya kijamii, ambapo kuna page hapo ameandika kwamba bwana mtayarishaji wa mziki kutoka record label ya Wasafi WCB Lizer Classic ametoa maoni yake kwa mwanamuziki HANSTONE kwa kudai msanii huyo amejivunja moyo yeye mwenyewe na wala sio mziki uliomvunja yeye moyo kama alivyoandika katika Insta story yake. Jibu hilo limekuja baada ya posti ya msanii huyo siku kadhaa nyuma akionyesha kuvunjwa moyo na hali ya mziki wa Tanzania kupitia ujumbe ambao alishare katika Insta story yake. Mwanamuziki huyo ambaye alikuwa akitajwa kujiunga na record label ya WCB Wasafi alitamba kwa verse kali katika wimbo wa Maua Sama Iyokote. Hapo tunamzungumzia HANSTONE. So hiyo ndo issue ambayo sasa hivi bwana ina trend sana huko mitandaoni. Nikaona nikusogezee kwamba Liza mwenyewe amekuja kutilia mkazo kwamba HANSTONE alidai kwamba mziki wa bongo unamvunja moyo, lakini sasa huku Liza producer wa Wasafi pale amedai kwamba amejivunja moyo yeye mwenyewe na wala sio mziki. So hii ni issue ambayo inaonyesha kabisa kwamba wazi kabisa, yani 100% kwamba kuna kitu kizito kinaendelea pale WCB, lakini tutalifanyia kazi ili swala na tutakuletea update zote, full update kuhusiana na hii situation yote kwa undani. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi. That's it, your boy is out.